Yes, bwana, mambo vipi? Ni yule yule swahiba wako Teacher Sharaki kama kawaida. Kama kawaida, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, tafadhali gusa alama ya kusubscribe ili tuwe pamoja na uwe unapata video zetu kila wakati. Mezani kwetu tuna tangazo kutoka kwenye Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma tarehe 28 mwezi wa 8 2024. Ni tangazo la kuitwa kwenye usaili. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya MDAS pamoja na LGAS anapenda kuwataarifu waombaji kazi wote walioomba kazi kuwa usaili unatarajiwa kuendeshwa kuanzia tarehe 2 mwezi wa 9 2024 hadi tarehe 12 mwezi wa 9 2024. Hatimaye kuwapanga vituo vya kazi waombaji kazi watakaofaulu usaili huo. Wasailiwa wanaoitwa kwenye usaili wanapaswa kuzingatia maelekezo yafuatayo. Namba 1, usaili utafanyika kuanzia tarehe kama ilivyoonyeshwa kwenye tangazo hili. Muda na sehemu ambapo usaili utafanyika umeainishwa kwa kila kada. Namba 2, kila msailiwa anatakiwa kufika kwenye eneo la usaili akiwa amevaa barakoa au maski. Namba 3, kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Namba 4, vitambulisho vinavyokubaliwa ni pamoja na kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, hali ya pasi amini hati ya kusafiria au barua ya utambulisho kutoka serikali ya mitaa, kijiji unachotoka. Namba 5, wasailiwa wanatakiwa kufika na vyeti vyao halisi kuanzia cheti cha kuzaliwa, kidato cha 4, kidato cha 6, astashahada, stashahada, stashahada ya juu, shahada na kuendelea kutegemeana na sifa za waombaji. Namba 6, wasailiwa watakaowasilisha testimonial, professional result ama statement of result, hati za matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha 6, yani form 4 pamoja na form 6 result slip havitakubaliwa na hawataruhusiwa kuendelea na usaili. Namba 7, kila msailiwa atajigharamia kwa chakula, usafiri na malazi. Namba 8, kila msailiwa azingatie tarehe, muda na mahali alipopangiwa kufanya usaili. Namba 9, kwa waombaji walioko nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa, amini waliosoma nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika kama TCU, NACTE na NECTA. Namba 10, waombaji kazi ambao majina yao hayakuonekana katika tangazo hili watambue kuwa hawajakidhi vigezo, hivyo wasisite kuomba tena pindi nafasi za kazi zitakapotangazwa na kuzingatia mahitaji ya tangazo husika. Namba 11, kwa kada ambazo wanatarajiwa kusajiliwa na bodi zao za kitaaluma wanapaswa kuja na vyeti vyao halisi vya usajili pamoja na leseni za kufanyia kazi. Namba 12, wasailiwa wote walioitwa kwenye usaili wahakikishe wanaingia kwenye akaunti zao na kunakili namba ya mtihani kwa kuwa namba hizo hazitatolewa siku ya usaili. Namba 13, wasailiwa wote wanajulishwa kuwa hali ya hewa ya jiji la Dodoma ni baridi, hivyo mnashauriwa kuvaa nguo zinazohimili hali ya hewa ya ubaridi. Kwa hiyo sambamba na tangazo hili kuna orodha ya majina, mikoa pamoja na vituo vya usaili. Kwa hiyo utapitia PDF hii ili kuweza kuona kwa ujumla wake ni wapi na ni nani aliyepangwa katika maeneo gani kwa ajili ya kwenda kufanya usaili kulingana na kada husika. Kwa hiyo kuona PDF hii tafadhali tembelea kwenye website ya au waweza kutuDM kupitia WhatsApp namba yetu nasi tutakutumia. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kusogezea taarifa hizi kwa ukaribu zaidi na